I see that somebody has requested that I block them. No, Osoro J stands tall. Nobody can come to me and give me a message that I cannot see. Do you understand? I can see anything. I'm protected. I've been trying to tell you guys that I'm protected in the name of Jesus Christ. I can see these messages. See, the thing about it is when somebody's weak, that's when they have to use the block function. I don't have to use the block function. Just a moment.
Ah, baby, hiyo naye nimekataa. Hiyo naye nitapinda, acha nikunywa hata pombe sasa, Ramadhani ishaisha sasa hivi.
Ah, Sandra jameni.
Anafaa abloki. Yaani mimi bwanangu akose kubloki watu kwa sababu Jesus Christ. Uongo. Mimi ni Muslim na bwanangu nimwambia toa, anatoa.
Ah, unajua
Mungu saa zingine anasema jitetee na mimi nitakutetea. Hiyo ni Corinthians kwa Kristo, Corinthians, I don't know. Mimi najua kwa Waislamu inasema jitetee na mimi nitakutetea, ama inasemwaje? Ngoja ni search kama ni Corinthians.
Sandra wanasema
Protection starts from you, right? Protection starts from you, right? Protection starts from you, right?
Them because they no longer your friends. They are Sarah's enemies.
aki acheni kuambia Jay kenye anafaa kufanya.
Kwa nini?
Si ameshasema hata block ni kama unajua ni like it's like you want to see your fan watch you prosper. So maybe that is his choice.
Wacha, no, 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 wacha nikwambie kitu. Asipo block wale wasichana watakuwa wako na power, watakuwa na mtext vitu vibaya. Na wacha nikwambie huyu ni mwanaume na ako na feelings guys. Kuna vitu vingine vitaingia kwa roho yake, apende asipende.
There's nothing that will come between these two.
Kuna vitu 1 2 3 ata add aseme enyewe hapa wanasema ukweli, enyewe hapa wanasema uongo, na itakuwa akikupigia WhatsApp mnapigana. Mimi nakwambia ukweli, kuna maneno ambayo yatamuingia, ni binadamu atakuwa na feelings.
Jay mwenyewe anaona wasichana wa Kenya ni wajinga.
Mimi nili guys, Vile sitaki kusema, unaona, nimemwambia a block akaniambia na believe na Yesu.
Ai, kwani nyinyi hamna akili ya kusi?
Hapana, watoe.
Uongo. Itafika time atakuja kuamini hata maneno mawili matatu, ata add the dot aseme yenyewe wananiambia maybe ukweli.
Haezi amini.
Mi nakwambia ukweli. Simesha kuwa na mwanaume hivi
Ama Sandra basi block mwenyewe.
wabloki wewe.
Watamharibu akili Sara, watamharibu akili.
Of course watamharibu. Alafu hii mapenzi yenu bado ni mbichi, ndo mmejuana juzi baby.
Ay, aki I don't like this.
Kuna vitu atasema enyewe huyu rafiki yake aliniambia, mkikuja kosana wewe na yeye kitu kidogo atakuwa anasema hata mtu fulani aliniambia hivi na hivi. Hata kumbe ni ukweli, kumbe ni ukweli. Wallahi yake Mungu, huyu ni mtu, ni binadamu, ako na feelings kama wewe.
Unaona? Hmm? Atakuwa anaangalia zile vitu wanamwambia Sara, alafu anazingoja ufanye, atakuja anasema, "Oh, kumbe walisema ukweli."
Ah.
Unaona?
Alafu pia marafiki zako watakuwa wanajua bwana kaja tu block, watakuwa wanamtumia ma videos, baby utaenda ulewe siku moja mahali. Waenda kwa kurekodi wamtumie. Mi nakwambia maneno ataambiwa na ataamini hata kama si 100%, ataamini hata 30%. Ataamini. Ni binadamu. Yeye si Mungu, ataamini. Wewe ukimaliza hii live mwambie kwa simu. Utaki utaki. Juu wale wasichana pia wataona wamekushinda pawa kuwa bwanake hizi tu block kwa nini? Eh, bwanake basi anapenda kusikiza umbea wetu. Iwapatia wasichana power.
Eh, watakuwa wanaona wameshinda.
Eh, ataona wasichana wataona kuwa wao wamekushinda nguvu.